Ufunuo Yohana sura ya 20, tutaanza mstari ule wa 11 hata wa 15. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 11 hata wa 15. Amen. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Unaweza ukaketi. Wakongo, siku moja inakuja, vijana, wakina mama, wakina baba, siku moja inakuja, mimi hapa niliyesimama hapa na wewe uliyekaa huko, tutasimama mbele za Mungu aliye hai. Tutapaswa kutoa hesabu ya maisha tunayoishi leo. Umeona leo hii maisha unayoishi? Umeona leo hii namna unavyoishi? Ipo siku na ipo saa, haijulikani muda, haijulikani, lakini siku moja itakuja, utasimama mbele za Mungu wako aliyekuweka kwenye tumbo la mama, yule Mungu aliyesema siku fulani mwaka fulani ukapate kuzaliwa, uzaliwe hapa Bonier, uzaliwe wapi huko Kongo. Siku moja utasimama mbele yake, utapaswa kutoa hesabu ya maisha yako. Ndugu yangu nisikilize, yale yote unayofanya ambayo watu wanayaangalia na kuyaona, Mungu anayaona. Kuna wengine tunajiambia kwa sababu ni usiku, yaani fulani hanioni, mpiga drums pale hanioni, mama fulani hanioni, nani hanioni, Pastor Samuel hanioni. Ngoja niende nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye. Yule Mungu aliye mbinguni anakuona. Yule Mungu aliye mbinguni anakuona. Mungu anakuambia kuna kitabu chako, kuna kitabu chako. Umeona kila mmoja hapa, kaka mpiga kinanda hapa, una kitabu. Siku moja, siku moja vyote unavyovifanya utashangaa vilishakwisha kuandikwa. Siku ya kwanza ulienda fulani, malaika akaangalia akaandika. Siku fulani ulienda sehemu fulani, kila kitu kinaandikwa. Hutaweza kukimbia kusema baba, mimi haikuwa mimi, sikuwa mimi. Hapana. Siku ile malaika wako, kila mmoja hapa ana malaika wake, kila mmoja hapa unapotembea unatembea na malaika wako, kila mmoja ana malaika wake anayeandika vitu. Ukisema baba, mimi sikuwahi kwenda kule, sikuwahi kufanya kile, sikuweza kusema kile, anasema sawa, Kitabu kiko wapi? Hapa. Kitabu kitakapofunguliwa utashangaa, utashangaa.